Tunawasalimu watazamaji wapenzi, hii ni idhaa ya Kiswahili, tunawakaribisha kuweza kupokea habari zetu. Chama cha kisiasa PPRD jimboni Kivu ya Kusini chazani ya kuwa hawawezi kufikiria jambo lolote bila kuungana mkono naye mwanzilishi wa chama hiki cha PPRD, pia kiongozi wa FCC Joseph Kabila Kabange, ambaye amesherekea sikukuu yake ya kuzaliwa ya miaka 50, ilikuwa ni tarehe 4 Juni 2021. Sherehe hii imeendeshwa hapa mjini Bukavu mbele ya wanamemba wengi wa chama cha PPRD.
Kijana sawa Kabila mwenye aliepusha nchi yetu balkanisation au kugabula nchi. Kijana sawa Kabila mwenye aleta demokrasia katika nchi mpaka akaorganize election mara tatu. Kijana sawa Kabila mwenye alipana, alionesha wakongomani wote wa Afrika na dunia mzima namna gani yafaa kuacha uongozi au pouvoir bila makelele, bila damu na bila kugombana. Uachie mwenzako aendeleshe, nawe ikale pembeni upumzike. Ndio maana tulifika kumwambia Mwenyezi Mungu asante kutupatia kijana sana huyu. Mwambie Mwenyezi Mungu amzidishie miaka, aeneze ingine hata miaka 100 ili aendelee kupana mashauri kwa watu wengine. Ndio ilikuwa maana ya misi yetu ya leo na kumpigia Mwenyezi Mungu asante. Msikusahau kama Joseph Kabila ni wa Mapasha, dada yake ni Janet, naye tunamwombea Mwenyezi Mungu, kwani masiku zote iko pembeni ya kaka yake akimpatia mashauri na akimsaidia kwa makazi mbalimbali.
Kumbukumbu ya kuzaliwa, musisahabu kama mutu mwenye karamu ya leo hakuzaliwa ye moya, na musisahabu mimi nilimuona mara kwanza iko na miaka 29. Susi yake ilikuwa hii nchi nabomoka, namna gani tutairudisha fasi moya. Na nyinyi wote mnajua ngisi alitumika waiwai, ndio mnasemaka Bukavu wanakuwa wengi. Hata mtu alitumika na sie miaka 12 au miaka 10 au miaka 3, hayuwe tena, ile inakuwa sawa tulitumikaka si bamoya tu. Batu baende kurudia iko normal. Histoire ya inchi tulionaka bya mingi, tulionaka ba mingi bama baliendaka na bakarudi. Dongo kambe balienda banarudia kesho, mnawapokea tu. Enfant prodigue haiko minyo nibisemaka ba ni Biblia.
Presidenti kwa heshima wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia Joseph Kabila Kabange anabaki akiwa na ujio mwema kwa ajili ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Ni ndio wanazani vijana wa Kabilista humu jimboni Kivu ya Kusini. Wakati wa sherehe za kusherekea miaka 50 ya kuzaliwa kwake, vijana hawa wamejulisha ya kuwa mwanzilishi huyu ama kiongozi wa FCC anakuwa na kazi kubwa humu jimboni Kivu ya Kusini na nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa ujumla. Kwake coordonata wa vijana Kabilista, sikukuu hii ilikuwa namna mzuri ya kuweza kufikiria kuhusu vitu vinavyopitika humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Kwake yeye Joseph Kabila Kabange anabaki mfano kwa wanamemba wote wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na mfano mzuri ambao kila mtu anabidi kuiga.
Sisi ni kundi ya vijana ambao wanakuwa mu association ya ambao tunaita Jeunesse Kabiliste. Tuko hapa juu ya kufêter, ya kupartager un verre kwa kuona kiongozi na modèle wetu musiasa alieneza miaka 50 ya kuzaliwa. Na kama tuko hapa, tunajua sisi wote kama tokea utoto wake Joseph Kabila alimsindikiza mzee akiwa jeshi, kumiaka 29 akakamata uongozi wa nchi, akaorganiser maélections mara mbili, ya mara tatu ni opposant njo akabeba madaraka. Na Joseph Kabila tunaweza kumwita kwa leo kuwa mwalimu, na si vijana tunapashwa enda nyuma yake tukifata comportement yake, mwenendo yake na aussi sa façon d'agir même devant wala pendant les situations ou les circonstances le plus compliquées et difficiles.
Wapiganaji wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia wametangaza kuweza kuua wapiganaji wa Maimai watano wanaoitwa Maimai Kalenga Andre wanaotumika Pamisisi ndani ya tarafa la Fizi. Hiyo ni matunda ya operation iliyoendeshwa tarehe 2 Juni 2021 na wanamemba wa kikundi cha 331 wa rejima inayokuwa hapo Pamukera.
Mnenaji wa operesheni Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, Kapita Dieudonné Kasereka, anajulisha ni wapiganaji watano ndiyo wameuawa. Kati yao kuna wawili walioshikwa na silaha aina AK-47 ambazo zilichukuliwa pamoja na Motorola moja. Operesheni hiyo iliendeshwa mnamo kijiji kinachoitwa Ulindi pamoja na Alongwa mnamo sekta ya Mutambala ikiwa kaskazini mwa Mukera mnamo tarafa la Fizi. Jeshi linatupiwa maua kwa kazi walioendesha ya kumshika nyara anayejiita kwa jina la Akoko Sekembwe Philippe ambaye alikuwa kamanda anayemiliki kikosi chenye kumiliki silaha kimagendo upande wa Misisi na kando kando yake. Hawa walishikwa nyara mnamo msako ulioendeshwa na jeshi la taifa kunako ngome la jeshi 3301 upande wa Mukenge. Mnamo ujumbe wake, kamanda wa sekta operesheni Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini anaendelea kupaza sauti na kuomba vikundi vyenye kumiliki silaha viweze kujisalimisha na kujibu hatua yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shirika nyipya la raia eneo ya Fizi Uvira yaomba ya kuwa mbinu kadhaa zilizochukuliwa kwa kuweza kuheshimisha mambo ya baharini ziweze kuheshimishwa kunako ziwa Tanganyika ili kuweza kukomesha visa vyote vya kuzama kwa meli kadhaa eneo hiyo. Ndivyo wametujulisha wakati wa mazungumzo walioendesha na wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu. Duru yetu imejulisha ya kuwa wakuu viongozi wangelibidi kuchukua jukumu zao na kuweza kuweka usawa ndani ya mambo hayo ili kuepusha maisha ya wakaaji kuingia katika hatari kadhaa, hasa zaidi kwa wakati huu ambako kuna kwa shida nyingi za kuongezeka kwa maji za ziwa Tanganyika. Andre Bya Dunia aliweza kuijulisha mbele ya microphone ya Henriette Bashi.
Ndiyo maana tunapenda kusema kwamba hapa serikali ya Kongo tusaidie, kama kweli ni kureglementer, wawe na reglementer dans les bonnes conditions, hapana tu vitu ya kufuatilia ya kutofuatilia. Wanafanya wanasema tu mtupe pesa na wanatoka wanaenda, lakini pia wenyeji wa boti wapime kujikaza kujua kwamba usalama wa kwanza ni usalama wa raia na mali yao, na ndiyo maana wanapaswa kila mara kusécuriser population yetu, kwa sababu tuko na besoin ya kutoka ambako tunatoka na tufike kwa amani bila kujireconnaître katika ajali yoyote ile. Saa 2 asubuhi, lakini tumejiuliza namna gani imefika Kigongo, yaani ni kijiji cha Kigongo, groupement ya Kalungu mchefferie Bavira, kwa nini imefika mpaka 20h? Na tulipotaka kujua hali ya mambo, tulielezwa na commissaire maritime kwamba kulikuwa kwenye liste officielle watu 12 na waliookolewa ni watu 11 na yule mmoja alipotea.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru. Endelea kubaki nasi ili kupokea vipindi vyetu kunako radio na television Ngoma ya Kivu. Kwaherini.